Unataka kunipiga au? Mbona unanisimamia namna hiyo?
Siwezi kukupiga. Hilo ni mtu mzima sana. Unatakiwa ujielewe. Wewe bado ni mke wangu. Ni picha gani unaonyesha kuja kuchukuliwa na kijana kila siku pale nyumbani?
Ah, kumbe. Hivi Musa, unafikiri kila mtu ana tabia kama za kwako au? Unafikiri kila mtu yupo kama wewe? Kama imekuuma sana kuchukuliwa na gari, vipi kuhusu Zai jana chumbani kwangu? Hivi we baba wewe, matendo yako huyaoni? Unanifuatilia mimi na bado, yaani ndo kwanza naanza. Nimeshakwambia tusifuatiliane, kila mtu afuate njia yake.
Wewe ni mke wangu, lakini
Mke yule ambaye unamfikiria kwenye kichwa chako alishakufa kitambo. Kitambo alishakufa. Mke wa kukuheshimu, mke wa kufanya kila kitu ambacho utakachomwambia, mke wa kumletea wanawake watano ndani na kuishi nao. Ha? Bado nikaa nakulilia. Nilikuwa mjinga sana. Huyo alishazikwa. Sasa hivi upo na mimi, mwanamke mpya ninayejitambua, ninayejua thamani yangu, ninayejua nini maana ya kupendwa na sio kupenda kwa upande mmoja. Unaweza ukaenda, tusifuatiliane. Hapa ni kazini na kazi za kufanya, na ujiandae, nahitaji talaka.
anayekupa kiburi ni yule kijana, si ndio? Unajificha kwenye kivuli cha rafiki wakati ni mpenzi wako. Kwa hiyo umeamua kunisaliti. Kwa hiyo unalipiza kisasi. Umeacha, unatema kweli bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Utanikumbuka. Hawa vijana nawajua. Anataka tu mahali pa kuegemea na urahisi wa maisha. Sasa utanikumbuka. Na kitu kingine, siwezi kukupa talaka wewe. Wewe ni mke wangu wa maisha.
Utatua tu hiyo talaka, labda mimi sio Leslie.
Wow, wow, wow. Kijana machachari, bingwa wa kuchukua wake za watu. Kijana, unanijua vizuri. Unacheza na moto kijana. Nimeshakukanya mara ya kwanza. Hii ni mara ya pili. Mara ya tatu. Sintokukanya tena. Nadhani umenielewa. Mbona nakuita muda mrefu hautokei?
Nilikuwa namalizia kazi bosi. Niambie, nakusikiliza.
Vipi, umegundua chochote?
Bosi, kipo. Niliona kwa macho yangu mawili. Ian na madam walikuwa na kiss. Ni wapenzi tena, yani wana mapenzi yao, yani hapo moto.
Una uhakika?
Sawa, niwasingizie nipate nini? Nina uhakika niliwaona.
Je, ulifanikiwa kuchukua ushahidi wowote? Yaani ulichukua video au kuwapiga picha?
Hapana, kwa kweli. Unajua mwenyewe nilikuwa kwenye mshtuko sana, kwa hiyo sikuweza.
Okay, sawa. Baadaye nitakutumia kiasi cha pesa kwenye simu yako.
Kitu kingine, naomba usimwambie madam. Atanifukuza kazi, maana mimi tu ndo niliwaona. Kwa hiyo ukimwambia atajua tu ni mimi ndo nimekwambia.
Oh, usijali. Alafu nataka leo jioni tukutane. Nitakutumia location.
Sawa. Zai, sio kwa ubaya, ila huko ninakotoka nimekutana na habari za moto moto nakwambia, kuhusu huyo mume wako wa zamani.
Natumaini hizi habari zitakufurahisha. Nasikia wanagombana na mke wake vipi? Nasikia wameonekana kwa hadharani wanagombana nusura washikane. Upo. Natumaini hizi habari ni nzuri sana kwako, maana siku zote waga unamlilia yule mzee. Kwa hiyo unaniambia mimi ili nini? Eh? Au unafikiri mimi ni mchawi kama wewe? Kufurahia ndoa za watu zikisambaratika ili upate nafasi ya kuingia? Wewe si ulitumia udhaifu wangu kidogo tu ukamchukua mume wangu. Mimi nimekuambia tu. Yaani unajifanya sasa hivi umtaki ule mzee wewe, na wakati ulikuwa unaenda hadi kwa mganga ili umpate. Ndio nimekuambia sasa hivi atakuwa yuko single, kwa hiyo unaweza kwenda kujiweka. Ili nini? Hivi unafikiri we Mwajuma utaniambia nini mimi nikusikilize? Yaani unajua hujanielewa bado. Mimi sitaki ushoga na wewe. Na wewe sio shoga yangu. Ushoga wetu ulishaisha jamani. Unataka tuendeleze ushoga? Mimi na wewe ni mtu na mke mwenza. Tunashia mume huyu mmoja. Kwa hiyo ushoga hapo hamna tena. Yaani hapa ni uadui tu, uadui kwa kwenda mbele. Upo. Yaani ukimwaga mimi namwaga tena. Tena ukome. Mpuzi nini? Tena ni bora tu ninyanyuke hapa niondoke niende hata kwa dada, maana yaani nikikuona nasikia vibaya, nasikia kutapika. Nimekusubiri muda mrefu, ulikuwa unafanya nini? Kuna mambo ulikuwa naweka sawa. Tunaweza tukaenda au? Ni sawa tu, twende. Helen, jioni njema. Ukitoka usisahau kufunga mlango. Hakikisha funguo umempa mlinzi. Sawa madam, lakini boss Musa bado yupo ofisini. Hakikisha umefunga mlango, nimekuachia wewe. Na ufunguo mkabidhi mlinzi. Sawa madam.
Vipi, mke wangu ameshatoka?
Ametoka muda sio mrefu na ametoka na Ian.
Nini? Una uhakika?
Na uhakika si wamepita hapa jamani. Tena wakibembelezana kwa mahaba. Yeye ni bosi. Ukiendelea kuchelewa mke wako atatekwa mazima. Yaani ni anaonekana amechanganyikiwa. Yaani haelewi kabisa.
Helen, unajua sitaki kabisa masiara. Ni utani gani unaoniambia?
Samahani kwa kukuuzi, ila nakwambia ukweli kwa sababu mimi nakupenda. Na sipendi unavyokuwa hivyo, yaani tunakosa hata muda wa kuspendi pamoja. Yaani umechanganyikiwa. Mimi mwenyewe nataka ndoa yako iwe sawa.
Ni kweli nimechanganyikiwa Helen, sipo sawa kabisa. Yaani nimechanganyikiwa sana, mwanamke ananichanganya sana akili yangu. Unajua sijawahi kumuona akiwa hivi. Ndiyo, mimi nimemkosea mara nyingi kwa kweli. Lakini amekuwa akinionyesha upendo, kunijali. Lakini sasa hivi amebadilika sana unajua. Yaani huyu kijana sijui nitamfanyeje.
Ndio maana nakwambia, yaani mkeo anazidi kuangamia. Anazidi kuzama kwenye dimbwi la mapenzi. Yaani huyu kijana kamteka haswa. Changamka,
Wewe unahisi nifanye nini ili mke wangu aweze kuwa kama zamani?
bado hujachelewa. Yaani mfanyie vitu ambavyo labda huyu kijana atakuwa anamfanyia, kama vile kumjali, kujali cha amekula, mpikie, mfanyie visurprise. Sisi wanawake unajua tunapenda surprise surprise. Yaani mfanyie vitu vidogo vidogo, muonyeshe kama umebadilika kweli. Yaani kwa sasa hivi inabidi uache mambo yote, ufocus na mke wako, la sivyo utampoteza. Huo ni ushauri tu.
Ndio maana nakupenda Helen. Yaani katika wanawake zangu wote sijakutana na mwanamke kama wewe.
Una akili sana. Nitakutumia milioni 2 kwenye akaunti leo.
Nashukuru.